Bishop, Brother, Reverend Kituyi. Hallelujah. Let's receive it.
Wacha
Let's receive it. Let's receive it. Kwa shangwe na vigelegele.
tumpokee. Vigelegele.
Hallelujah. Let's receive it.
Wacha tumpokee.
Let's receive it.
Wacha tumpokee.
Come over, come over, my brother, come over.
Njoo ndugu yangu.
Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Ye Bwana shangwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Inua mikono, pigia Yesu vigelegele hapa. Hey. Hallelujah.
Haleluya.
You are in for a shock.
Uko ndani kwa kushtuka.
Get me. Hiyo si zimeisha, wapendwa, zimeisha. Rafiki ya baba yako atakuwa rafiki. Weka hii kitu vizuri. Haya, badilisha hii. Na mnakuwaga spidi tafadhali. Usilale usingizi, mnalala, mnalala, mnakaa mkiwa mmechangamka. Iya.
Praise the Lord.
Amen.
God is good.
Mungu ni mzuri.
Okay, God is good.
Mungu ni mzuri na kila wakati.
And all the time. Yeye ni baba yangu wa kiroho.
Wewe ni baba wewe.
Kwa hivyo, kabla ya jambo lolote hapa,
Kugirikora kindu kyosi,
ningeomba tu aitishe uwepo kutoka kwa Baba wa juu.
ndakasaba kisha uwepo kutoka kwa Baba wa juu.
Amen. Tuombe. Lift up your hand. Father, in the name of Jesus, I thank you for heavens is open.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa maana mbingu zimefunguka.
And as your servant declares,
Na wakati mtumishi wako anatangaza, Bwana Yesu,
Lord Jesus, let him receive acceptance.
wacha apokee kukubalika
In the name of Jesus,
Kwa hiyo niko na maneno
katika jina la Yesu.
I pray for the glory of God
na kwa neno la Mungu
Naomba utukufu wa Mungu
Benigari Masai.
to overshadow each one of us
ambalo
ufunike kila mmoja wetu,
kupata jambo ambalo
and give us
tupatie
litatusaidia katika maisha yetu.
that kind of a spirit
aina hiyo ya roho
Mike.
that is expressed to heaven.
Na nalo
na mbinguni.
Lord, we thank you and we bless
katika utatu,
Tutakubariki.
you as your servant standeth.
Tatu.
Mtumishi wako anaposimama,
la kwanza ni kuwa tutakuwa
Let him operate in
wacha atembee
na introduction,
the grace that has helped us.
katika neema ambayo imetusaidia.
utangulizi tu kwa kujitambulisha,
Now that he has recognized that,
Na sasa ametambua
alafu tutaenda
Lord, we are his spiritual mentors,
kwa sehemu muhimu
ya kwamba Baba, sisi ni walezi wake wa kiroho.
may he operate under that anointing
ambayo iko pia na
Wacha atembee chini ya mafuta
in Jesus' name.
ujumbe wa
katika jina la Yesu.
And everybody shout amen.
urejesho wa Mwenyezi Mungu. Ya pili tutakuwa kwa jamii, maana jamii ndiyo hutengeneza kanisa. Na kanisa ukiona liwe zuri limetoka kwa jamii.
Noli kanisa libe burahi tula family ebe burahi.
Ikiwa jamii itasimama vizuri,
Niba izi family zasingira burahi,
vile vile kanisa litakuwa hivyo.
kandi likanisa lilasingira.
Na ikiwa tunamalizia
Lokuma kumara.
sehemu ya tatu, tutahitaji ule uguzo ambao tutaita uguzo wa mara ya pili, uguzo wa mara ya pili.
Amen.
Na natumai hapo tutakuwa tumekamilisha kipindi. Na kutoka hapo ningependa kuwajulisha tu kuwa nitachukua muda ambao Roho wa Mungu ataniwezesha kuchukua, kwa sababu muda mfupi tu ambao uko mbele yangu, pia nitahitajika kwa darasa lingine kule.
Namba bole ndi. Amen.
Natumai askofu mkuu wa kanisa hili ameelewa, anaufahamu huo. Nitakuwa mahali pengine kuanzia masaa machache yajayo.
Amen.
Hivyo hapa ningeomba tugawane, tutagawana kwa muda ambao Roho wa Mungu atatuwezesha kufanya.
Amen.
Katika Kwanza ya kujitambulisha ni kuwa mimi majina yangu ninaitwa Reverend John Kitui.
Bamulanga Reverend John Kitui.
John Kitui.
John Kitui.
Mtu asiulize ilitoka wapi, ni jina yangu.
Atateba latwa haida lita lilye.
Nilipewa hilo jina.
Bamuhe lita ilye.
Wakaniita John Kitui.
Bananga John Kitui.
Kwa hivyo upande mwingine ni kuwa mimi nimeokoka, nampenda Kristo Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu,
Kandi lahonyibwa lamuyanga Yesu Kristo kulu muhonya
na nimeoa,
na yaleta mbe n'omukali.
niko na mke. Mungu akatubariki pia na watoto. Tuko na watoto 7 ambao wako hai
Nyasaye akhukaze n'abaana saba na bosi babe mwoyo.
na tuko na wajukuu 10.
Babe na bisukuli 10.
Hizo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu pia.
Bugasi kutoko Nyasaye.
Na ningeomba tu, pengine nakuwa najigamba gamba tu na swali likuwe sasa huyo mke.
Ndakateba ndi nakoteba nomukalizana
Mara nyingi huwa tunatembea na yeye,
makogenda naye nanga zinyingi
na kwa sasa tuko na yeye, atawasalimia tu,
seno kobe naye abacheli
atawaambia majina yake, anaitwa nani.
abola mitege bamulanga ndi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni furaha kuu.
Ni uyanze bonene
Mimi ni furaha kuu kufika hapa.
kuduka hano ndi mana ondazabira ndi
Huwa napitianga tu huko, lakini hii kanisa huwa naionanga tu.
nganise mandolazi.
Sasa nikushukuru Mungu, siku ya leo nimefika na nimekanyaga ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu, sisi tumetoka Isibuye.
Tula Isibuye
Isibuye. Huyu ni mume wangu, vile mmesikia.
sazebe ulisa muholi
Nashukuru Mungu
bola sande kumwami
kwa maana, wacha nisimamishe mmoja tu muone.
asingilize umwana mulala wiko mumulole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo ndio wa nne.
Oyo ni wakane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, kwa wasichana sita niko na kijana mmoja.
Abakana sita umikola mulala.
Kijana simama we huyu. Ndio nashukuru Mungu.
Sandi za Nyasaye
Wajukuu walisahau mmoja, niko na wajukuu 11.
ibete kobora bosi bena bisukulu 11.
Si Mungu ni mzuri.
Mungu ni mwema.
Tuko na wengine wametamani wafikeko na wajukuu kama hao.
Abingi bekomba abe na bisukula bingi ndio aza bena bola.
Sasa ndio nashukuru. Kwa majina naitwa Florence Mbone.
Mulanga Florence Mbone.
Mimi ni Maragoli kutoka Kiligili.
Amen. Mulogoli kutwe Giligili.
Nimeoleka Isibuye. Mume wangu ndio huyu.
Sazebe.
Ni asante Bishop.
Sande Bishop.
Nakuanga na wewe Kisumu.
Abezani be Kisumu.
Ni asante. Mungu akubariki.
Sande. Mwami akugasi.
Haya madhabahu ya siku ya leo ambao Bwana ametuwezesha tufike mahali hapa, si kwa neema yetu bali ni kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina mniite Daina Kitui,
Daina Kitui
nikiwa nimeoleka pale Ebusiloli Muhombe.
ngabahira Ebusiroli Mukombe.
Na hapa hivi ilikuwa siku ya jana ambapo babangu aliniambia kuna ibada mahali hapa,
Baba mbola bendibugana hano ndi kaluno.
na nikamwambia baba, mimi napenda Mungu vile wewe unampenda, sitachelewa.
Ndabe Nyasaye ulisa wange Nyasaye njelewa kudawe.
Nilipomwambia hivyo, nikamwambia hata nina mama zangu nitawaalika siku ya leo mahali hapa, na nimewaalika, mmoja ndio amefika, tuko naye hapa.
Amen.
Wengine bado labda watakuja nyuma, hata tuachie Yesu.
Amen.
Wow. Hawa ripoti yao ya Hapa haikuwa na muda mrefu.
Mbaye ripoti kwa muda mfupi wafike.
Nimewaambia jana kwanza jioni usiku, lakini nashukuru kwa sababu wamekuja kuja,
Bawole mkoloba jioni muliko. Sangiza bakuduka ku.
na kuna wale wanaingia hapa saa 8, kikosi kizuri tena.
Abandi kandi barasana na binge sana.
Hivyo nashukuru Mungu kwa wito huo.
Nanasaye kwa huo mwaliko.
Alafu katika tu hiyo sehemu pia ya introduction ile nitafuatilia nikiangalia muda wangu.
Production kandi
Mama alisimamisha msichana ambaye atasalimia kwa niaba ya wengine, lakini nami nimsimamishe mwingine au yule ameoleka ameenda, wale wengine wameoleka.
singilizo
Hapo ndio tulipata hao wajukuu wetu wengi hao.
bande ba
Na upande mwingine kuna mwingine bado anang'ang'ana na masomo saa hii, amemaliza kidato cha 4, sasa bado anafikiria kusonga mbele zaidi.
onde baada kisoma na qualify form 4 kana kanya kuzere na masomo
Ningeomba tu, naye aliniambia atakuja na zawadi kidogo,
ambole azine zawadi kidogo
kwa vile anapenda masomo.
kianza masomo
Kuna vitu ambavyo ametembea navyo, na akasema atazawadi kwa vijana wenzake.
agendi kuli bintu fulani naola hani zawadi ku vijana
Yuko hapa ndani, Dori? Oh, karibu. Huyu tutampa tu muda wa baada ya kumaliza kipindi changu.
ndakamala
Bishop utaruhusu tumpe muda kidogo, ako na vijitabu ambavyo anahitaji kikundi chake ama wenzake, youth, vijana wenzake waweze kusoma.
abenibi.
Kwa hivyo atawagawia. Ikiwa utapata na wewe hauko pengine kwa hiyo utapelekea mtoto ambaye yuko nyumbani na yeye atasoma soma hiyo, pia inasaidia. Ni za kanisa tu, ni ya mambo ya kanisa. Na yeye mimi nikiwa nashiriki na African Divine Church, na yeye anashiriki, siwezi eleza vizuri.
Amen. Ndio mwako na Divine Church
Jesus forever.
Oh, hapo kwa ingine inaitwa Jesus Forever Ministry huko, na tuomba Mungu atatubariki sana.
zako gasi sana.
Asante, Mungu awabariki sana.
Sawa gasi.
Tunapinduka na kuingia kwa kitengo kingine ambacho nilisema kiko na katika Mambo ya Nyakati mlango wa 7 na mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 7 mstari mdogo tutasoma 14.
Biblia inasema kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, nitaiponya nchi yao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeisikia vile imekuwa?
Uhuli kulisa libora.
Na tunataka tuende kwa hiyo sababu ukiona kitu ama kanisa likue vile tumesema,
Noli kanisa lizidi kulisa kwa lekobo.
ni lazima tuwe na mpango ambao ni mzuri kwa watu wetu.
Paka kobe nende mipango emirahe ku bandu betu.
Wale washirika ambao tuko nao
Abasanji bakobe nabo
pia wanahitajika kuwekwa kwa misingi ambayo ni mizuri,
byoneka babikwe ku musingi umurahe.
kama vile jamii
Kuli ifamily.
ilivyofanyika wakati wa mwanzo kabisa wa Mungu kuumba mbingu,
Sana sasa yage bikalo ya nalo mbike bara.
ikawa ni vizuri tuweze kupata vile yanaenda.
Nigaba ni burahe kolonde kuli sana sasa yabika.
Tukapata katika Mwanzo,
Kono kitabu chokotanga.
tukiangalia katika kitabu hicho cha Mwanzo
Kitabu cha Mwanzo
2 mlango ni wa 2 mstari wa 24.
2:24. Kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Umeona andiko vile limetaja kuwa kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake.
Umusaza alaleka mama na babebe
Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
Musaza alaleka umundu musaza alaleka mama na babebe
naye ataambatana na mke wake,
balazia n'omukali ebe
nao wataishi pamoja
balamena hala kuli umbili mulla.
wakiwa mwili mmoja. Ni hivyo andiko linasema.
Ndyosi Bible ebola
Lakini kwa sasa kuna mambo ambayo nataka tuone ndani, kuna mambo ambayo yanabadilika
nenakuhenge mugati muna mang'ana gagirung'ana
na jinsi ulimwengu unavyojibadilisha.
na kulisu ikibala kigirung'ana.
Ukitazama utaona kuwa watu wanapopatana wana uzao ambao unatokana na wewe ulitoka kwa hiyo mtoto.
Lwabandu banyolenekana babibula abana kuli kunyi.
Wakipata mtoto akizaliwa, inakuwa vizuri kwa jamii hiyo, wanafurahia.
Lumwana yibulwa ifamili imeyanza.
Alafu mtoto huyo akifurahia, akizaliwa,
Lumwana yibulwa
tunapata kuwa mtoto anapaswa mama anapaswa kuwa na ujauzito au na mimba kwa muda wa miezi 9
konola omundu mukali geneka gengenda ku miezi 9 noho zaidi.
ama zaidi. Ukijifungua mtoto utapata huyu mtoto anatakiwa achukue muda wa ukimaliza miezi 9 na zaidi, kuna wiki zinapanda juu, na utakapojifungua utapata kuwa mtoto huyu anapozaliwa
Wibula omwana lwono omwana yakamala miezi 9 lweyibula omwana oyibulwa
anahitajika kuwa na kuanzia tu hapo wakiwa ndani ya tumbo kuwa na malezi ambayo ni mema.
geneka umulele bulayi kutula kali nabe munda
Jambo la kwanza tuambiwa kuwa anatakiwa tunyonyeshe mtoto.
kobolwa ndikande
Mama achukue jukumu tu la kunyonyesha huyu mtoto kwa muda wa miezi 6 bila kumpa kitu kingine chochote.
geneka mama anunye omwana ebe imiezi 6 natamuheza kuchukulya kindi
Nyonyesha mtoto kwa kiwango cha umri wa miezi 6.
amununye omwana ku miezi 6
Usimpe hata maji useme anataka anasikia kiu,
tamwakukalya mazi anywe dawe
sababu ndani ya maziwa ya mama kuna yale madini ama virutubishi muhimu ambavyo vitasaidia mtoto.
kila mabere ga mama obe munende bindu byosi ibyana bikonya omwana kugiruka bulayi.
Akimaliza kwa miezi 6, basi utamuongezea vitu vingine.
Nakamala miezi 6 sasa ujaya kumuha bikulya bindi
Na ndivyo hata kanisa lilivyo.
kailiganisa libeza ndio.
Ukiona kuwa watoto hawa wanaweza kuzaliwa na kutunzwa kwa njia mzuri,
Abana bali banakwibula mabalelwe bulayi
ni sawa vile Yesu alipozaliwa. Biblia inasema aliweza kukua katika kimo.
kuli Yesu yibulwa Bible bola yayiruka bulayi.
Hata katika Mambo ya Nyakati mlango wa 7 na mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 7 mstari mdogo tutasoma 14.
Biblia inasema kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, nitaiponya nchi yao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeisikia vile.